Watanzania waishio nchi za nje wanakadiriwa kuwa zaidi ya milioni 1. Tulitaka kujua idadi kamili ni wangapi ili tujue ni kiasi gani wanaweza kuleta nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti, nchi kama Nigeria leo, Nigeria inaingiza dola za Kimarekani bilioni 21. Sawa, Nigeria ina watu wengi, lakini Kenya jirani zetu bilioni 1.4 mwaka 2015. Tanzania wanaingiza kiasi gani? Hatuna kiasi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa nadhani bado kama walivyosema wenzangu, hii wizara diplomasia iko kisiasa zaidi, lakini haiko kiuchumi. Mheshimiwa Mwenyekiti, la pili, tulizungumza sana swala la kuhakikisha kwamba mabalozi wetu wote walioko nje ya nchi wanakuwa walau na mkutano mmoja ili wajue huko kwingine kuna fursa kiasi gani, wakae pamoja wapeane taarifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nina taarifa kwamba nchi nyingine huwa wanafanya hivyo. Nimekuwa Finland, nimeona kila tarehe fulani mabalozi wa nchi zote wa Finland huwa wanarudi nyumbani ili kutoa feedback ya mambo gani au changamoto gani wanakutana nazo na fursa gani wanakutana nazo. Hapa Tanzania tuna utaratibu gani? Ni mwaka gani mabalozi wetu wote wamewahi kuitwa wakakutana ili walau washare fursa na changamoto wanazozikabili ili tuone nchi yetu inaenda kiuchumi zaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni jambo la kusikitisha, nimepitia kitabu cha maendeleo. Wizara kubwa namna hii ina bilioni 8 tu fedha za maendeleo, unless kuna fedha nyingine. Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini ukiangalia hotuba ya waziri anazungumzia swala la kupanua mabalozi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa fedha zipi hizi ambazo tunazo tumeshindwa? Ukienda kwenye ubalozi wa Zambia ni matatizo, ukienda kwenye balozi nyingine nyingi ni matatizo. Bahati nzuri tumeenda, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni matatizo makubwa, mpaka hata ubalozi wetu Marekani ni shida. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kama mwenzetu Idi Amin aliweza kujenga jengo kubwa sana pale New York, Tanzania tumeshindwa na alijenga miaka ile. Ni jambo la kusikitisha. Tunaendelea kupanga na tulisema ni kwa nini makampuni kama NSSF, NHC wasiingie ubia na serikali kupitia wizara hii ili waweze kujenga nyumba huko nje. Lakini jambo hili naona nalo limekufa kifo cha kishujaa. Mheshimiwa Mwenyekiti, siku za nyuma akiwa waziri ni Waziri Membe mwaka 2014 na huko nyuma tuliongelea sana swala la dual citizenship, uraia pacha, lakini leo halionekani mahali popote na ni kama vile limekufa. Sasa nilikuwa naomba Mheshimiwa Waziri, na unajua watu kwenye diaspora walilalamika sana swala hili la uraia pacha, na tukawa tumeambiwa na Mheshimiwa Membe kwamba jambo hili linafanyiwa utafiti, litaendelea kushughulikiwa na litaingizwa kwenye katiba iliyokuwa inapendekezwa, lakini leo hakuna kitu. Sasa tuwaeleweje jamani? Kwa hiyo tulikuwa tunaomba tujue status ikoje sasa ya uraia pacha. Mheshimiwa Mwenyekiti, jingine ambalo nitaka kuzungumza ni kweli kwamba kwenye masuala ya ndoa tunajua kwamba ukiwa mwanamke au ukiwa mwanamume Mtanzania ukioa raia wa nje automatically yule mama anakuwa raia wa Tanzania. Lakini jambo hilo kwa mwanamke wa Kitanzania akiolewa na mzungu au mtu mwingine ni tatizo kubwa. Sasa tunaomba kujua hii double standard inakuwaje, kwa sababu akina mama wananyimwa haki yao ya msingi. Kwa hiyo nilikuwa naomba hilo lizingatiwe. Mheshimiwa Mwenyekiti, jingine ambalo nataka kuzungumzia ni swala la mjusi dinosaur. Mheshimiwa Mwenyekiti, wizara hii pamoja na mambo mengine inashughulikia pia masuala ya kiutalii na masuala ya huduma za jamii, elimu na kila kitu. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuliambiwa kwamba yule dinosaur akiletwa hapa kwenye hili jengo wala hataenea. Hiyo sio issue yetu wala sio hoja. Hoja ya msingi tunataka kujua toka huyu mjusi amepelekwa huko Ujerumani ameingiza kiasi gani, na wizara hii ikishirikiana na Wizara ya Maliasili na Utalii wana utaratibu gani kuhakikisha kwamba tunapata fedha. Swala kwamba haenei, hakuna jengo la kuweza kumweka halituhusu. Ilitakiwa serikali ihakikishe kwamba inatafuta sehemu ambapo huyo mjusi akija atawekwa. Haiwezekani Mheshimiwa Mwenyekiti tupoteze fedha nyingi hizi hivyo za kutoka nje. Watu wanaenda pale maelfu kwa maelfu wanaenda kuangalia yule mjusi, lakini Watanzania hatupati chochote. Kwa hiyo nimwombe Mheshimiwa Waziri akishirikiana na Wizara ya Maliasili na Utalii wa make sure kwamba wanatuletea utaratibu ni jinsi gani kidiplomasia, ni jinsi gani huyo mjusi ama analetwa Au Tanzania tunapata kiasi gani? Na hicho kiasi, Mheshimiwa Mwenyekiti, hakianzii leo, kinaanzia toka huko ambapo wamempeleka kule mpaka leo.